Gavana Bwana Crocodile akuje azungumze nasi. Karibu sana.
Asante sana our county secretary. Jamii waliompoteza mpendwa wao mrembo Doreen mwenye amelala hapa, kanisa, Mheshimiwa National Government wakiongozwa na CS Oparanya, County Government ikiongozwa na gavana wetu FCPA Fernandes Barasa, MPs, MCAs na wale wote wamekuja kuomboleza kifo cha mrembo Doreen. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Ayub Savula Ngatia, mtoto wa pasta, na nilibatizwa River Jordan penye Yesu Kristo alibatizwa huko Israel. Mimi nitasukuma kipindi imebakia kwa muda mfupi. Hii mvua ikimaliza kunyesha, lazima tuwe tunasukuma Doreen chini ili apande juu hewani, aende akae na malaika Mwenyezi Mungu kule. Nitachukua nafasi hii kumuita County Commissioner upatiane risala za rambirambi kwa dakika moja tu. County Commissioner wetu Mwangi Meru. Na County Commissioner akikaribia hapa, nitaita MCA wote muje hapa. Jina tu peke yake. Ukitaka kuongea maneno hapo, mimi nakataza. Alafu ule ataongea ni MCA wa Shirere penye Doreen alikuwa anaishi. Alafu MCA wa Shinyalu kwa sababu hii ni constituency penye Doreen alijenga nyumba. Karibu County Commissioner.
Asante sana. Familia ya Madam Doreen, CS, our governor, county ya Kakamega, all protocols observed. Hamjamboni? Hamjamboni tena? Mimi naitwa Michael Mwangi Meru. I'm the County Commissioner Kakamega. Nataka kutoa rambirambi zangu kwa rafiki na jamaa ya Madam Doreen ambaye tumefanya kazi na yeye kwa muda. Na ningetaka tu kusema mawili. Viongozi ambao wanafanyia wananchi kazi, ni vizuri tujifunze ya kwamba wale tunafanyia kazi tuwanafanyia kwa heshima, tukiwa karibu na wao ndio tuweze kuelewa shida zao. Nimemjua Doreen kwa sababu yeye amekuwa visible, available and accessible. Mtu ambaye haustahili kuwa na polo vote ndio umfikie. Mtu ambaye ukimuona unaona roho safi. Asanti, Mungu awambariki roho yake, amweke mahali mazuri, na familia poleni, poleni sana. Asante.
Haya. Asante MCAs, thank you so much. After consulting, MCA wamesema watawaive MCA wote tusimame. Waheshimiwa County Assembly of Kakamega ni wengi wote wamekuja hapa. Asante sana kwa kuomboleza nasi. Nitaita area MCA aje anene kidogo, alafu tutaita MCA wa hapa, walike MCA wa hapa Shinyalu, alafu deputy speaker, alafu nilete governor, lete wajumbe.
Your Excellency, Governor Kakamega County, all protocol observed. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ni MCA Isukha West, mahali tuko. Kwa niaba ya wananchi wa Isukha West, ningependa kuambia wote ambao wamefika siku ya leo kwa hii ibada ya wafu ya mwisho ya marehemu Doreen, karibuni na ni asante sana. Mimi kama area MCA Tumefanya na Doreen vizuri, na ningependa kwa dakika moja nitambue wale ambao walikuwa wanafanya kazi na Doreen kwa hii ward. Ward admin na community administrators, tafadhali simameni. Can you wave? Thank you. Walimu wote kutoka kwa hii ward ambao wamekuwa wakifanya kazi na marehemu Doreen, hebu simameni. Thank you. Chief, Assistant Chief na Makuru, hebu simameni and you wave. Asante kuja. No, it's okay. It is okay. Asante. Mimi nikiwa hapa kama area MCA yenyewe ninaomboleza, na tena pia marehemu Doreen was my relative kupitia kwa huyu kijana Motwin. Hebu baba ya Motwin simama and you wave. Asante sana. Your Excellency Governor, mimi nina maombi moja tu. Kwanza ni asante, ulimchagua Doreen kufanya na wewe kazi, na kuna vitu nyingi uliangalia. Ile mimi nafahamu ni watu wa Isukha West walipigia wewe kura kwa wingi. Ningekuomba hii kiti, hii nafasi urudisha hapa Isukha West without gambling. Hiyo ndio maombi yangu, asanteni.
Haya, waheshimiwa Washinyalu wamesema hata nena sana. Invite Deputy Speaker.
Through His Excellency the Governor, all protocol observed. Niko na maneno matatu peke yake. Neno la kwanza, ningependa kurecognize His Excellency the Deputy Governor, ulisahau, kuna wale former MCAs ambao walifanya kazi na Doreen. Wanaweza simama wote kwanza, wale former MCAs, former MCAs wote wasimame. Okay, let's wave and then kindly let me allow just for 1 minute, 1 minute, former majority leader, just say hi to the colleague that you served together.
Mimi nitakuwa mfupi sana. All protocol observed. Doreen alikuwa na heshima zake. Doreen alikuwa mtu wa kipekee. Mimi nilifanya naye kazi na namvulia kofia, nampea maua. Kwa wanasiasa wenye wako hapa, sisi saa hii tuko kwa broad based government na tunataka tupewe kiti ya vice president. Hatutapata hiyo kiti kama sisi wenyewe Kakamega tunapigana pigana tukisukumana. Lazima muunite, muwe kitu kimoja. Nyinyi wote mko na viti, kila mtu akae kwa kiti yake, mkae nyumba moja, mkuwe kama mandugu, ndio tupate vice president. Asanteni.
Asante. Ningependa kuchukua fursa hii kuambia familia ya dada yetu Doreen, nende bana banje bosi pole, nende family yosi ya Daktari Akenga pole. Jambo la kwanza ambalo niko nalo ni kwamba nimetumiwa shilingi 50,000 na Mheshimiwa Bernard Ayugu ambaye ni director wa Papaton Security ambaye alifanya pamoja na Doreen ili nipeane kama sadaka yake. Kwa hivyo kesi barumi musimu walitsubu kule na khamala khulakaya. Jambo la pili ambalo ningependa kusema, mirembe bosi, mirembe bosi, tafadhali ningependa kuwakumbusha kila mtu, tafadhali, ukienda pahali na wewe ni mgeni, heshimu ugeni yako. Hapana, hapana over exceed Ugeni yako ikuwe kama ile vituko ambayo ilikuwa juzi kwa street za Kakamega. Watu wameharibu na kusahau kwamba ni wageni na kukuja kudhalalisha gavana wetu. Nyakhubora, bandu beru, asante, asante. Bandu beru, nyakhubora shindu shilala. Kakamega ni yetu na kila mgeni utaheshimu. Jambo la tatu na la mwisho, nyakhubora munyi bana beru be Shinyalu. Khwitsa khuchiritsa khwatsia khwaluba makhala kandi. Shisutsi yakhutsia khuchinire nendala yonyene. Isutsi yakhuchinire ni Fernandes Barasa. Nimutsia khuluba, nimutsia khaba makhala kandi, shauri yenu. Na hiyo ndio itakuwa wimbo wetu kila siku. Nenoli mucheni Shinyalu, witsi ni bucheni bwobwo, khukaribishe, lakini witsa khubira khubichero tawe. His Excellency Governor, hii nakukumbusha tu yenye mzee Senior Chief Mheshimiwa Sechero amesema, hii kiti tunataka ibaki hapa hapa Shinyalu, isiende pahali pengine. Na mimi nakuaminia khukena kosi Nyasaye shabana munyi. Isiasa yitsanga mwitse khusubira labakhwindoro kholarumulana mpaka ideka imwisho.
Kakamega oye! Doreen oye! Tangazo.
We have lost a car key, please. Kama kuna mtu who has picked a car key, the owner is really stranded. Kama umepick any key ya gari.
Imepatikana, ilete kifunguo hapa ya gari, na mwenye hiyo gari aje afungue kifunguo hapa. Sasa napanda ngazi ya juu, nataka kumwalika Mheshimiwa Nabii kutoka Lugari. Na unajua Mheshimiwa Nabii walifanya na Doreen. Doreen akiwa chief officer, pia Mheshimiwa Nabii alikuwa chief officer. Karibu.
Asante. Msichana wetu Malin, kijana yetu Modric, rafiki yangu Daktari Dismas na kaka zako CS Oparanya ambaye alitupatia nafasi na Doreen kufanya kazi pamoja, gavana wetu na mke wako, serikali ya kaunti na sisi wote tukiwemo na wabunge wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefika hapa na nitaomba tu mnipe dakika 2 na mniongeze moja. Sababu ni kwamba mjuavyo, nilikuwa chief of staff wa kwanza wa Gavana Oparanya, na kati ya watu wa kwanza kuandikwa na kufanya kazi na mimi kwa karibu sana ni huyu msichana amelala hapa. Kwa niaba ya sisi wote ambao tulikuwa kwa hiyo serikali ya kwanza, nimeona kina Chibole, mwamke tu mpunge mkono jameni. Hao jamaa mnaona ndio tulianzisha the first county government hapa Kakamega. Ward administration or county administration to be in place was not a walk in the park. And I want to tell all of you who are here, the reason this girl has been successful, walipitia kwa chuma moto. That man seated there was no easy to work with as an administrator because he was ahead of you. You must have information.
Doreen was among the 11 ward administrators we would send to the most difficult wards politically. When we took Doreen under Governor Oparanya to Likuyani, we were having problems. The then MP had issues. This girl, with her smile, her politeness, and her scheming, this was an impossible schemer. Akatuliza Likuyani. Gavana alinipa kazi moja ngumu sana na akanipatia huyu Doreen kama secretary. Wale mnakumbuka by-election ya Matungu where I was almost killed. My secretary was this girl. Politically savvy, administratively clear, socially encompassing. Two things about Doreen. She treated me with a lot of honesty, except the last time she talked to me, and she was in a hospital. She called me at 8:37, and there was something which was disturbing her politically about her governor. So she reached out to me. Little did I know that Doreen was in hospital. She spoke to me. She told me her thought. I gave her her thought, my thoughts. Baadaye, I called the daughter, kwani mama alikuwa hospitali? I remember when I gave out my message of condolence, I said, one thing I know Barasa has lost is a loyalist. That I know. Niseme hivi watu wangu wa Kakamega, kidogo nimehuzunika pale. We cannot come to a funeral of a person who has delivered so much, a person we have come to celebrate, and then we bring our myopic, silly mind. Tunaanza kugombana kwa matanga ya msichana kama huyu. That is not what Luhyas are made for. Sisi Waluhya tunaheshimu maiti. That is why huwa tunaishi, tunalala naye kwa nyumba. Na ningelipenda tuheshimu huyu msichana. Mungu wa amani awabariki. Doreen, my friend, go well. Nimekuvulia maua.
Thank you, Mheshimiwa Nabii, umenena vizuri. Nachukua nafasi hii kumleta Women Rep Kakamega County, Mama Elsie Muhanda. Karibu.
Kanisa la Quakers lenye liko ndani, Gavana Barasa na First Lady, CS wetu Oparanya, viongozi mbalimbali, nende bandu banje, mulembe. Mulembe khandi. Mulembe cha Doreen. Ladies and gentlemen, in that casket lies a great lady. In that casket lies a Quaker. In that casket lies a woman of substance. Mimi nilijua Doreen 2012 nikiwa with her partner, Wakinitafutia kura, baba wa Modwin, na tukawa marafiki. 2013 Doreen akaniambia ya kwamba mama, I would like to come to the county. Na mimi nikamwambia apply. Na mimi nataka kuambia His Excellency Wycliffe Ambetsa Oparanya, asante. Asante kwa kuchagua Doreen. That was the beginning of her life, from a teacher to where she has reached. I am very pained because this lady had high ambitions and the sky was going to be the limit. Mliona hata kwa nomination alikuwa kwa mambo na senator. So sisi kama watu wa Shinyalu tumepoteza. Mimi kama mama wa Shinyalu nasema tumepoteza. Mlembe handi, mlembe handi. Mimi nikiwa hapa kama mama, najua tuko hapa siku ya leo, tutalia na tutaenda. But there is this young boy. There is this young boy here. Mimi kama mama nitaweka 50,000 kwa huyu mtoto. And Charlene and family, you will not be alone. Vile tulianza na mama zamani, bado mimi kama mama nikiwa Shinyalu hatutamwacha. And especially Doreen was a Quaker lady like me. Quaker ladies, hi! Quaker men muko? Nikimalizia, mimi nasema na ninaomba amani, amani, amani. Na mimi naomba ya kwamba hii Kakamega County is number one kwa watu kuleta mahecklers kwa matanga. Mimi nasema tukue number one kwa maendeleo. Asante sana.
Asante sana Mama County. Nachukua nafasi hii sasa kumlete mjumbe wa Ikolomani Mheshimiwa Bernard Masaka Shinali. Mama First Lady, utakuwa recognized na governor, atakupatia nafasi kidogo useme pole. I know you are very close to Doreen. Governor atakupatia nafasi, First Lady. Karibu Mheshimiwa Shinali.
Waziri wetu wa Cooperatives Dr. Wycliffe Ambetsa Oparanya, familia ya Amwoga, familia ya rafiki yangu Doreen, gavana wetu wa Kakamega, First Lady wa Kakamega na wajumbe MCAs, wanakanisa letu nzuri la marafiki, waombolezaji wale mmekuja hapa, Mirembe bosi, mirembe hande, nze nabukula buyangu butititi sana. Mimi niko hapa siku ya leo kuungana na familia ya Doreen kwa sababu huyu Doreen amekuwa rafiki yangu. Ndugu yake Dr. Akenga pia ni rafiki yangu. Haswa Doreen mimi nimefanya naye kazi na yeye amekuwa rafiki wa kila mtu, msaidizi. Nataka kukumbuka safari moja mimi nimekutana na Doreen huko Likuyani, kama nimeenda na waziri function. Huyo Doreen alikuja kwangu na akaniambia, ndugu yangu, wewe kama kiongozi, nataka nikutafutie shamba hapa Likuyani uweze kulima, hakuna kiongozi ananunua chakula kwake. Na kweli Doreen alinipa shamba na akanipa mbolea na akahakikisha niko na mbegu na akahakikisha shamba imelimwa Tangu saa hiyo mpaka saa hii mimi nimekuwa mkulima. Na bila tashwishi, huyu msichana wetu amelala hapa siku ya leo, alikuwa mfanyakazi mzuri. Najua kumekuweko na maneno mengi sana kisiasa, lakini kila wakati Doreen akija kukaa, anaweza ongea na huyu Barasa, aongee na mimi, aongee na Elsie, aongee na kila mtu, na kuhakikisha ya kwamba kuna utulivu na watu wanaweza kuja pamoja. Kwa Kakamega hapa, waziri, nataka kushukuru, tangu upewe nafasi ya waziri umekuwa unatukumbuka watu wa Kakamega sana na Western. Na kusema ukweli, tumekuwa kule State House, President alishukuru sana Waziri Oparanya, akasema amempa kazi na anafanya. Kwetu sisi kama wanasiasa tulianza kusoma. Waziri, nataka kukuambia viongozi wameongea hapa maneno, wewe kama kiongozi wetu wa Kakamega hapa, push on. Sisi tunataka tuone mkao wetu wa serikali ukija hapa. Hatuko hapa kupiga siasa ya maneno tupu. Hiyo uongozi wanasema kuja Western, wewe Oparanya unatosha. Na sisi viongozi kama wajumbe tuko pamoja na tuko nyuma yako. Na Kakamega tukumbuke ya kwamba tukisimama nyuma ya mtu kama Western, tushikane wote, tutapata hii uongozi tunatafuta. Mwisho, mimi sijui siasa hii tunacheza siku hizi ni siasa gani. Wakati nilikuwa mdogo hivi nilikuwa naona wakina Seth Lugonzo, Murila, they used to share a podium. Kila mtu auze sera zake bila kelele, bila matusi. Hao wananchi wanajua ni nani watapigia kura wakati wa kura utakapofika. Viongozi, tufanye kazi. Wananchi, muangalie kazi watu wanafanya. There should be only reward after work. Hata Biblia inasema asipofanya kazi asikule. Mimi nasema hiyo kama chairman, we need to restore sanity of Kakamega. Tukuje kwa wingi kwa matanga, tusikize viongozi, fanya uamuzi wako huko mbele baada ya kusikiza viongozi. Mimi sitaki kunena kuzidi hapo. Tarehe 26 tuko hapa Kakamega, tutakuwa na wakulima wa kahawa wa kutoka Navakholo, Lurambi, Shinyalu na Kakamega. Tafadhali, kama jamii, tuanze kuangalia ya kwamba tufanye ukulima ambayo itaweka pesa kwa mfuko. Tufanye ukulima ya kuleta faida. Mimi nataka kufika hapo, nisinene sana, sikupata nafasi ya kufika. Wenzangu hawako na sisi hapa kwa sababu ya kazi ya bunge. Mimi na huyu Mheshimiwa Nabii na Mama Elsie tuliwaambia, nyinyi endeni kazi na sisi we are going to represent you, including the Member of Parliament for Shinyalu, the Member of Parliament for Lurambi, the Member of Parliament for Navakholo na the Member of Parliament of Likuyani. Tumewatuma kazi. Mjue kwa roho tuko pamoja nao. Na familia, pokeeni rambirambi za wao wajumbe wametuma tuseme pole. Nataka kufika hapo, mimi pia nitatoa sadaka yangu kwa familia kwa sababu sikupata nafasi ya kutoa sadaka. Asanteni sana na Mungu ambariki.
Leo hii Doreen umefanya maajabu.
Kwa sababu unajua wanasiasa huwanga wa uongo tu, lakini leo hajasema uongo kwa sababu wako podium ya kanisa, mmenena vizuri. Kwa niaba ya jamii yangu pia mimi napiga risala za rambirambi kwa Malin, Modric, Akenga and the family kwa kumpoteza mpendwa wenu. Mimi nimefanya kazi vizuri na Mheshimiwa Doreen, na wiki iliyopita Mheshimiwa Gavana alinipigia simu akanipatia sad news that Doreen ameaga. Akaniambia ni coordinate mwili itoke kule Eldoret ije kwa mochari yetu hapa Kakamega. Nikatii amri, nikapigia Mheshimiwa Okoth, Mheshimiwa Faith Gitira, nikawarelease wakaenda Eldoret, mimi nikakuja hapa kwa mochari tukareceive huyu mpendwa wetu Doreen. Family, poleni kwa kupoteza. Malin and Modric, ofisi ya gavana iko open. Kama kuna any issue, pitia hapo. Ofisi yangu iko open. Ofisi ya First Lady iko open because she was very close to the late Doreen. Jambo la pili, nashukuru sana gavana akiongoza hii county. Kuanzia siku tulimpoteza huyu mrembo mpaka leo siku ya mwisho vile tunamsindikiza, the county government of Kakamega imeshughulikia kila kitu, kuanzia kwa hii matent, hii viti, kila kitu, na tutaendelea kushirikiana na hii family kwa sababu Doreen was part of the county government of Kakamega. Pia nataka kushukuru Bwana CS, Mheshimiwa Oparanya, for having tapped the potential ya huyu mama. Nashukuru Gavana Fernandes Barasa, vile ulipata huyu mama anafanya kazi mzuri, pia na wewe ukamchukua akawa chief officer. Na watu wa Kakamega, I want to thank this great lady. Tulikuwa na walimu wale walikuwa contract, walimu wa ECD, kupitia kwa mawaidha ya huyu Doreen wameandikwa wako permanent and pensionable. Thank you, Madam Doreen. Kupitia kwa huyo Madam Doreen, wale walimu wa Polytechnic wale walikuwa kwa contract, Mheshimiwa Gavana Fernandes akiingia kwa ofisi, wamepewa kazi, wako permanent and pensionable. Mtakula matunda ya huyu Doreen. Lakini jambo la kusikitisha, tumekuja a very important funeral. Mtu sijui akili yako inafanya kazi ama nini, wewe unasimama hapo unaanza kutupa mawe. Shame on you. Shame on you. Na ningekupata ningekupiga kofi mbaya sana. This is a very important funeral. Pana tupatupa mawe hapa na viti. Ukitaka hiyo fanyia kwa mama yako. Pana hapa kwa matanga hapo. Nikiongea maneno ya heshima, jambo la mwisho. Sisi County Commissioner amekaa hapa. Mimi na Mheshimiwa Gavana tuliongea na County Commander wa polisi. Tukamwambia hatutaki ile vituko ya Nairobi. Wacha huyu Wamunyoro akuje apige makelele yake aende. Wacha huyo Mkisii Matiang'i akuje apige makelele aende. Kulikuwa na vita Kakamega, si waliongea wakaenda? Wakakuja tu kutusi Gavana Barasa, wakamtusi, wakamtusi, lakini hiyo matusi cannot hold anything. Does it hold anything? Lakini kama tungekubali polisi waanze kupigana na hao vijana, tungeharibu mali yetu ya Kakamega. Ile tunasema viongozi tuheshimiane, si ndio hivyo? Na mimi nawaambia ukweli, huyo Wamunyoro alikuwa maono yangu Shinyalu. Can Wamunyoro become a president of Kenya? Wamunyoro was one term MP, half term deputy president and no term president. Hiyo ni ukweli wa maneno. Pengine huyo Oparanya ndiye anaweza kuwa president. Kwa hayo mengi sana, nachukua hii nafasi kukaribisha FCPA gavana wetu Fernandes Barasa. Karibu neno na wananchi wa Kakamega.
Asanteni. Familia
Dada yetu Doreen, ikiwemo Mali na Modric, na pia ndugu zangu ambao wako hapa siku ya leo, waziri wetu wa ushirika ambaye pia ni gavana mtangulizi Mheshimiwa Oparanya, First Lady wetu wa gatuzi la Kakamega Professor Janet Kasili Barasa, Mheshimiwa Sabula ambaye ni Deputy Governor wetu, kijana wa pastor, County Commissioner wetu, rafiki yangu Mwangi Meru, itifaki zote zikizingatiwa. Bwana asifiwe. Mlembe cha Doreen. Kwanza kabisa mimi nachukua fursa hii kumkaribisha rafiki wa karibu sana wa Doreen ambaye ni First Lady wetu, Professor. Please come and eulogize your friend Doreen.
Your Excellency the Governor, Your Excellency Waziri Bwana Oparanya, waheshimiwa wabunge wote walioko hapa, waheshimiwa MCAs, familia ya Doreen, kanisa la marafiki, waombolezaji wote, Mungu ni mwema na kila wakati. Nachukua nafasi hii kwanza kutoa pole zangu kwa familia ya Chief Officer Doreen, daktari na watoto wa Doreen na familia kwa ujumla, poleni sana. Pili, nachukua nafasi hii kusema kwamba mimi nilifanya kazi kwa karibu sana na Chief Officer Doreen. Nilimjua akiwa sub-county admin Matungu. Na baada ya Gavana Barasa kupata kazi kwa gavana, tukaanza kushirikiana naye kwa karibu sana. Na kuna kikundi ambacho tumefanya nacho kazi pamoja na Chief Officer Doreen kinaitwa Team 40. Ningependa wasimame wapunge mkono. Asante sana Team 40. Tumefanya kazi kwa karibu sana na Doreen na tumeweza kuwatembelea na kuwasaidia wale wasiojiweza katika jamii. Doreen had a very good heart. She was loving, she was kind, and she worked with a lot of humility. She did her work with unmatched precision. Doreen alikuwa na roho ya huruma na upendo kwa watu wengi. And we had many dreams with her for Kakamega County, especially 2027. I remember she told me, "First Lady, hii Shinyalu niachie mimi. Nitamshikia Governor Shinyalu for 2027." Na Doreen leo hayuko. Mimi ningependa kuomba watu wa Shinyalu, kwa upendo wenu kwa Doreen, nawaomba mshikie Governor Barasa Shinyalu for 2027. Doreen was a lady, mfanyikazi ambaye ungemtegemea for anything you want to do. And the many times I spoke to her, telling her what I want to do as in my office, angeniambia, "First Lady, Usijali, tutafanya. There's no single time she told me haiwezekani. She was ready to help my office run the activities that we wanted to do. I remember when I went to visit teen mothers and widows, Doreen was always with me. The activities you saw me do, her hand was there. Ameniachia upweke as a first lady. Ameniachia uchungu as a first lady. She was reliable. The many times I've gone for activities, Doreen alikuwa ananiambia, "First lady, don't leave your office until I come for you." On Thursday, when I came for the memorial service, I was out in Trans Nzoia, nikifanya kazi ya MUST. So I came from the field and passed by my office before I came to the funeral service. Then I remembered there was no one to pick me up. Yesterday, when I came for the funeral service again, I left home and passed by the office. Then I remembered there was no one again to pick me up. Doreen was so close to me, and the family is our family. We are family friends. So tutaendelea kushirikiana na familia because tumekuwa marafiki. But mimi namuomba Mungu asaidie hawa chief officers ambao wamebaki wawe rafiki zangu, wafanye kazi kwa ukaribu na ofisi yangu. Doreen hakuwa na madharau. Doreen hakuwa na chuki. Doreen hakujipenda. So the chief officers who are remaining behind, nawaomba. I wish you learned something from Doreen. Nawaomba mfanyie watu wa Kakamega kazi kwa njia nzuri, bila madharau, bila chuki, bila kujipenda. Doreen, Mungu amemchukua mapema, ametutangulia. Na mimi kama First Lady, mimi kama rafiki yako wa karibu, ninakuachilia. Namwomba Mwenyezi Mungu akupokee, akuweke mahali pema pa wema. Go well, Doreen. Thank you.
Asante sana First Lady wetu for eulogizing your great friend, rafiki wako wa karibu sana. Kwanza kabisa mimi nachukua fursa hii kuwatambua the County Public Service Board members wako hapa. Please be upstanding, najua mtambulisho mapema. Ungeni mkono. Kwanza nimehuzunika sana siku ya leo kwa sababu nimempoteza one of my dependable chief officers. Na vile Mheshimiwa Nabii alinena kwa awali, where we had problems, nilikuwa natuma Doreen pale. We had a challenge in the Department of Social Services. When I sent her there for only 6 months, alikuwa amenyorosha hiyo idara. That shows Doreen was a worker, a true worker, ambaye kazi yake ilikuwa inaonekana. In 2022, when I took over from Governor Oparanya, Doreen played a key role in our re-election. Na mimi nikasema because this lady was very focused, lazima I retain her to serve in the Department of Administration. Na pia vile tumekuwa na challenge in education, Doreen, when I took her there as the substantive chief officer, alifanya kazi nzuri pale sana. Nashukuru sana General Superintendent wetu, my brother Shamala, kwa mahubiri ya leo juu ya talanta. Tuko na wale ambao walipewa talanta 5 wakazitumikia vyema. Tuko na wale ambao walipewa talanta 2 wakazitumikia vyema. Lakini tuko na yule mmoja ambaye alipewa talanta 1. Yeye aliamua kwenda kuichimbia chini, alafu baadaye akaambia boss, talanta ambayo nilipatia 1 ndio nimekurudishia. Doreen alitumia talanta zake vema sana kwa kazi yake. And I want to agree with our General Superintendent ya kwamba I hope somebody has learned something from the workmanship ya dada yetu Doreen. Kama wewe ni chief officer, kutenda mema, sio kutumia talanta kwa fitina, sio kutumia talanta yako kugandamiza majirani na watendakazi wengine. Talanta za Doreen zilikuwa zinaonekana. If there was somebody who is loyal in my government, Doreen was number one on matters loyalty. Doreen was proactive. Ukimpatia kazi, yeye anatenda vile unataka. She never used to complain about anything. Yeye mambo yake ilikuwa ni kutenda kazi. Anytime we had national celebrations, I will relax because najua Doreen is in charge. I remember when we almost celebrating Madaraka Day, ilikuwa siku ya Jumapili. Doreen came to my office on Friday, that on 30th, akaniambia, "Governor, mimi nimepanga kila kitu. Tarehe 1 ile hafla yako ya Madaraka Day itakuwa safi kwa sababu mimi nimeshirikiana na chief officers wote and everything is in order. Allow me on Tuesday niende for minor surgery ili nirudi kupangia kazi ya 2027." That is how passionate she was. Yule dada yetu ambaye amelala hapa, she was so passionate, she was so loyal and committed kwa kazi yake. And I want to thank sincerely our CS ambaye ni gavana mtangulizi for supporting the dada yetu Doreen and giving an opportunity kufanya kazi kama ward administrator. She rose through the ranks, akawa sub-county and of course as a chief officer. What that tells you is when you work hard, you will always prosper and get promoted. So mimi nataka kuambia all the county employees who are here ya kwamba let us borrow something from our departed sister Doreen Amwoga, ambaye alikuwa mtendakazi, ambaye alikuwa mwaminifu, ambaye alikuwa anafanya kazi yake kwa bidii. Wherever she went, she left a mark. And all this has been demonstrated clearly by the earlier speakers. Na mimi naomba kanisa tuweze kushikilia familia kwa maombi ili waweze kuendeleza safari ambayo dada yetu ameacha, and the legacy that she has left and all those fellows that she worked with, I'm sure her legacy will live on. Jambo la pili, mimi nashukuru sana watu wa Shinyalu, nashukuru sana wale ambao na majirani wa Doreen. One of the earlier speakers alisema ya kwamba Doreen had a vision ya kuleta maji hapa Mraka, Na mimi nataka kuambia watu wa Muraka and the entire Isukha West ya kwamba kwa heshima ya Doreen, mnajua vilivyo tulikuwa na challenge ya Savona Water Project na pia Shitoli Water Project which were decommissioned 14 years ago. Lakini serikali yangu imechukulia mambo ya Amazo Mliango vilivyo. We are now doing rehabilitation ya Savona Water Project, na pia nimeongea na shirika la Lake Victoria North kushughulikia mambo ya Shitoli. Washafanya advertisement, 150 million tender is going to be advertised. Tukisha solve mambo ya Shitoli na mambo ya Savona, abantu banje ba Isukha West, ikiwemo Ilala, ikiwemo hapa Muraka, bandu banje ba Ilesi, by December this year mtakuwa mmepata maji, na hiyo itakuwa ni heshima kwa dada yetu Doreen. Jambo lingine, mimi nashukuru sana MCAs wetu na pia viongozi wote ambao tunafanya nao kazi. Najua Gavana Oparanya alikuwa na vision ya watu wa Shinyalu kwa mambo ya majani chai. I want to assure the people of Shinyalu ya kwamba hawai hawai huwa mambo ya Madala Tea Factory, this time round we have got it right. Mimi mwezi ujao nitakuja hapa tukishirikiana na KTDA to officially do groundbreaking of Madala Tea Factory kwa heshima ya dada yetu na pia kwa heshima ya watu wa Shinyalu. That is the only gift I can give you kama gavana wenyu, na pia kuhakikisha tumekamilisha Shamahubu Level 4 Hospital ambayo iko hapa Shinyalu. Kwa sababu ya muda, mimi nashukuru sana kinara wetu wa ODM kwa kutia sahihi ama mkataba na Rais William Samoei Ruto kwa mambo ya broad-based, yaani serikali jumuishi. And one of the fruits or the products of the broad-based government ni ndugu yetu hapa ambaye ni waziri wa ushirika. Kutokana na hiyo serikali ya broad-based ndipo tuko na waziri hapa. Kutokana na serikali ya broad-based ndipo tutakamilisha level 6 referral hospital ya Kakamega. Kutokana na serikali ya jumuishi ndipo kiwanja chetu cha Bukhungu kitakamilika. Na mimi nashukuru sana vijana wetu. Jana nilikuwa na mkutano na vijana, tukaongea mambo ya vijana. Tunatilia mkazo shughuli ya vijana, ndiposa mwezi wa 8 mwaka huu Kakamega County will host the Federation of East and Central Secondary School Games hapa Kakamega, kwa sababu tunatilia mkazo sana kukuza talanta za vijana wetu. Na mimi nashukuru sana wale wote ambao wamekuja siku ya leo. Mimi nashukuru sana kamati andalizi ambayo iliongozwa na Mheshimiwa Ligami na Daktari Okoth kwa kuandaa harusi ya mwisho ya dada wetu. Na mimi niko na imani ya kwamba baada ya leo the legacy of Doreen will live on. Mwisho kabisa, sisi watu wa Kakamega, sisi ni watu ambao tunapenda amani. Na kwa sababu tunapenda amani, tulikubaliana ya kwamba wale watu ambao ni watu wa timu ya Munyoro wakija hapa wapewe nafasi kuuza sera zao. Badala ya kuuza sera zao, mambo yao ni one term peke yake. Na mimi nataka kuambia viongozi, mkikuja hapa Kakamega lazima muje hapa na heshima. Lazima muje na heshima hapa. I have a lot of respect for my brother Natembeya. Ukikuja Kakamega, tafadhali come with some respect. Sio kuja na kiburi hapa Kakamega. Kakamega sisi ni watu ambao tunapenda amani, And I want to tell our brothers, wale ambao wanashirikiana na hiyo serikali ingine, ile timu ya ukabila, wale ambao wako na siasa za chuki, sisi hapa Kakamega tuko nyuma ya serikali ya jumuishi, yani broad based, kwa shughuli ya maendeleo. Kwa sababu ya muda, mimi ningependa kusema ya kwamba tumejaribu vile tunaweza kuhakikisha ya kwamba matanga ya dada yetu Doreen imekuwa ni matanga ya kufana sana. I want to appreciate all the chief officers na pia mawaziri for the welfare account ambayo mnaenda kufungua in honor of our son Modric kwa kuweza pale shilingi 300,000, na hiyo ni ishara ya kwamba our brother, our son Modric will never walk alone. Tunaenda kushirikiana kwa familia, tunaenda pia kushirikiana na kanisa kuhakikisha ya kwamba the legacy of our sister Doreen lives on. Na mimi nikimalizia, nataka kusema ya kwamba Doreen, fare thee well, enda salama, na mimi najua ya kwamba hakika chema hakidumu. I want to take this opportunity, sisi wote tusimame ili tumkaribishe waziri wa ushirika ambaye ni gavana mtangulizi, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Karibu sana waziri.
Haya, tuketi. Gavana wa Kakamega County, Mheshimiwa Fernandes Barasa, First Lady, wabunge ambao wako hapa na MCA wote na wananchi, hamjambo. Mimi leo nimekuja kusimama mbele yenu kuomboleza kifo cha rafiki yangu. Nimemjua marehemu kwa miaka mingi, tangu aingie kwa kaunti mwaka wa 2014 akiingia kama ward administrator, na vile mwenzangu amesema, nikampeleka kwa sababu alifanya kazi mzuri kule Likuyani, akapanda cheo kuwa acting sub-county administrator kule Likuyani pia. Na wakati tulikuwa na by-election kule Matungu, nikaonelea yeye ndio anaweza kufanya hiyo kazi, na kaenda kule Matungu. Na kule Matungu na Bwana Nabii walifanya kazi mzuri. Yale mengine ni historia. Nikamfanya chief officer, Department of Education, Science and Technology. Nilimwachia hapo wakati nilitoka, lakini ameendelea kuwa rafiki wa familia. Wakati nilisikia ameaga, nilikuwa na huzuni mwingi kabisa. Nikapigia ndugu yake daktari, akanieleza kwa urefu, Doreen rafiki yako ametuacha. Ndio kwa sababu nimetenga siku hii nije niungane na familia kulia Kuomboleza kifo chake, kwa sababu yeye ni mtu ambaye amefanya kazi yake vizuri sana. Tuliwapeleka training na akashika mambo ya training na akaendesha kazi yake mpaka wakati huu. Kama wafanyikazi wote ambao wangekuwa kama Doreen, basi Kenya hii tungekuwa na tofauti kubwa sana, haswa kwa mambo ya maendeleo. Kwa hivyo naungana pia na kaunti kusema pole, kwa sababu najua kaunti imepoteza, watu wa Shinyalu mmepoteza, na Kenya mzima imepoteza, kwa sababu hiyo contribution yake kwa kaunti pia inasaidia nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo ningeomba tu Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Hiyo ni safari ya kila mtu. Tukikutana kule, basi tutaendelea hivyo. Nina tu jambo moja, kwa sababu nimeona yale maandamano ambayo tumekuwa nayo. Mjue katika nchi yetu ya Kenya ni haki yako kufanya maandamano. Hata mimi nimefanya maandamano, lakini ni vizuri tufanye maandamano ya amani, maandamano ambayo haina matusi. Hata ukitafuta kiti, tafuta kiti kwa njia ambayo inafaa. Mjue ya kwamba hii Kenya ni nchi yetu, hakuna nchi ingine. Haswa ile maandamano ambayo ilikuwa Nairobi ilikuwa mbaya sana. Watu wafanyabiashara ndogo ndogo walipoteza mali zao, wengine wakija wakilia, na unajua insurance iwezi kufanya compensation kama hayo. Watu wengi wamepoteza kazi, watu wengi wamekufa kwa sababu ya maandamano. Mimi mwenyewe vile mnajua, hapa ndio nyumbani, na mimi niko katika cabinet. Nikiwa cabinet mpaka niangalie mambo ya nyumbani pia. Siwezi kusema yote kwa sababu muda umeyoyoma, lakini nitarudi hapa tarehe 26. Nitakuwa kule Ikolomani, nitaongea mambo yote ambayo national government imefanyia watu wa Kakamega na pia watu wa Western, kwa sababu watu wengine wakisimama kwa matanga wanasema Western tumesahaulika, na yale ako mengi, yako mambo mengi ambayo yanaendelea. Kwa hivyo wale watakuwa na nafasi, tutakuwa kule Ikolomani na tutaongea mambo yote, kwa sababu nikianza kuongea saa hii hatuna muda. Lakini ningeomba nyinyi wote muishi kwa amani. Kura ni miaka 2, na miaka 2 si kesho. Tupange mambo yetu ya maendeleo. Tukifika wakati wa kura, kila mtu atasema mambo yake na kila mtu ataamua. Mimi vile nimesema mara kwa mara, mimi mambo ya Kakamega ni kumsaidia nyinyi kufanya mambo yenu. Mimi mambo ya Kakamega United niliwachana nayo. Ukiwa na mambo ingine yako ya kuongea, wewe ongea tu, Oparanya hayuko karibu, Hako na haja na hayo mambo. Mimi niko katika Harambee Stars, huko ndio nacheza, nitafute namba yangu kule. Kama nitapata namba yangu basi, mambo hii ya nyumbani msiniwekee, kwa sababu kama mtoto amepita mambo ya university unamwambia mambo ya form 4, sasa hiyo unamrudisha nyuma, si ndio? Kwa hivyo namtajia nyinyi wote, saa hii kila mtu ana kiti yake, si ndio? Kila mtu afanye kazi yake, kufika siku ile tutaamua, si ndio? Mtaamua ni nani atakuwa kwa kiti hii, nani atakuwa kwa kiti ile. Lakini saa hii mfanyie wale viongozi wako hapo, mfanyie watu wenu kazi. Mwisho, ningeomba aswa members of parliament muwe na one stand na msimamo mmoja, wale wa Kakamega na wale wa Western. Mkiwa na one msimamo mmoja, hiyo msimamo itasaidia watu wetu wa Western na utasaidia watu wetu wa Kakamega. Mungu awabariki. Na mimi nitaongea na daktari Akenga, ni rafiki yangu. Saa ile akaunti itafungua ya kusaidia mtoto, saa ile watafungua akaunti ya mtoto, mimi pesa yangu nitaweka katika hiyo account direct, na siku hiyo nitasema na pesa ngapi nitasaidia. Mungu awabariki.
Tunashukuru sana waziri wetu Mheshimiwa Oparanya, na kujulisha wale wote ambao wako hapa siku ya leo ya kwamba account ya kusaidia Modric ilifunguliwa kwa Family Bank, na hivi sasa tuko na shilingi 300,000 ambayo imewekwa pale, na signatories ni Marlin Mwenesi ambaye ni the daughter of Doreen, na pia Dismas ambaye ni daktari. So for all those who want to contribute, you can contact Marlin ili tusaidie ndugu yetu Modric, so that the legacy of our sister, our departed soldier, lives on. Ningependa kutambua Chief Officer kutoka kwa Kadusi la Bungoma ambaye alitumwa hapa na Governor Lusaka, Madam Evelyn, just stand and wave, tunakutambua. Asante sana, nyinyi majirani wema. Na mimi nikimalizia mwisho, ningependa kuomba wabunge wetu ambao wako hapa ya kwamba mkirudi bungeni, tafadhali muende kufanya amendment ya sheria ya SHA. Hiyo mambo ya kulipa SHA mwaka mzima inaumiza watu wetu hapa sana. Please, I know wabunge wetu wako hapa, 5G uko hapa, Mama Elsie uko hapa, na pia Mheshimiwa Shinali mko hapa. Mkirudi bungeni, we want amendment to the SHA Act ili kuwezesha watu wetu kulipa malipo ya SHA kila mwezi na sio kila mwaka. Otherwise, mimi nashukuru sana wale wote ambao wameshiriki kwa harusi ya mwisho ya dada wetu. Nashukuru sana kanisa la Marafiki, mmekuwa watulivu because Doreen was a politician, and I want to appreciate everyone ambao wamefika hapa ili kumsindikiza dada yetu, na sisi tunasema asanteni sana, na tunasema roho ya mama wetu, roho ya dada wetu iweze kupumzika kwa amani. Asanteni sana. Nachukua fursa hii to hand over the program to the church. Asanteni sana.